Umezungumza vizuri kuhusu swala la usalama, na mara nyingi serikali imejipambanua kwamba ni ina nguvu ya kudhibiti uhalifu. Swala kutekwa watu wasiojulikana imekuwa ni mjadala mkali ndani na nje ya nchi. Nyinyi kama serikali, ipi kauli yenu kuhusu hawa watu wasiojulikana na kusikia matukio ya watu kutekwa?
Ndio, kwanza ni kushukuru. Jambo hili kwanza nilieleze na tena vizuri tuelewane. Kutekwa ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria zetu tulizonazo, na mara nyingi sana imekuwa ikitokea matukio haya inahusianishwa aidha serikali au inasemwa jeshi la polisi. Nadhani hayo mmekuwa mkisema.
Yes.
Sasa serikali, niwaambie leo na mjue, serikali haiteki. Serikali inakamata mhalifu. Kwa utekaji ni jambo ambalo lina ujinai, na kama ukikamatwa na chombo cha dola au cha serikali, utakuwa huo ni ukamatwaji, sio utekwaji. Na ukamatwaji huo manake ni kwamba umefanya kosa, uchunguzi umefanyika, upelelezi umefanyika, aidha ukapewa taarifa kwamba ndugu yangu Manara una kosa hili na hili umefanya, sasa uko chini ya ulinzi, sisi ni askari, watajitambulisha. Lakini kinachotokea ni tofauti. Naweza kupa mfano mathalan, na lazima tujue hapa, wakati wote tulikuwa tukizungumza hili jambo ni kwa sababu pia kuna mbinu zinapenyezwa humu, inaweza ikawa labda na matakwa ya kisiasa na itikadi, watu wakapelekea kutengeneza chuki dhidi ya eneo fulani. Lakini tukumbuke kwamba hata mimi nimeishi mazingira yote. Hili nieleze kwa maana ya context hii. Kwanza, inapotokea tukio kama hilo, ni lazima liripotiwe kwenye vyombo vya dola vya ulinzi na usalama, ili hatua zinazostahiki za kiupelelezi na uchunguzi zianze mara moja kulingana na taarifa zilizotolewa na hatua zilizochukuliwa. Na inapotokea hivyo, vyombo hufanya kazi hiyo kupitia jeshi la polisi ili kuanza kufanya uchunguzi na upelelezi wa awali, ukiwa ni moja kutambua kwanza, kupata taarifa kamili ya tukio lilivyotokea. Pili, kujua watuhumiwa kwa maana ya walifanya kwa utaratibu gani, kama kuna ushahidi wa awali kwenye eneo husika la tukio, na pili kama kuna mashahidi eyewitness walioona, walio